Za uwanjani. Ukileta mtu ambaye anaweza kuja kumweka benchi mtu mwingine ndio unaongeza ushindani. Mfano ukizungumzia leo squad ya Young Africans, kule mbele huwezi kupanga, katikati huwezi kupanga, kwenye back huwezi kupanga. Akikosekana Djigui Diarra pia golikipa huwezi kupanga, kwa sababu juu uanze na Msheri, uanze na Metacha.
Yeah. Umetouch.
Kote huko kuna wachezaji ambao madaraja yao yanalingana.
Sawa.
Ukiwa na squad ya namna hii, kila mechi hauwezi kucheza kwa 6 7 wakawa kwa flop. So unajua kabisa kwamba nikiflop leo, next match sitacheza.
Yeah.
Mfano kama Mdisajio sasa, nikishinda kucheza leo, kesho nitacheza pia. Why? Cause hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kanichange kwenye position. Kwa hiyo pia sajili nyingi wafanya Simba, kuna baadhi ya maeneo wachezaji ambao hawawezi kuwa challenge wachezaji ambao wako kwenye maeneo yao.
Sure. Hawezi vipi Olta?
Yaani point ni kwamba
Unajua issue ikoje? Ngoja, unasema hawezi wa challenge.
yani ndio
Sasa umewasajili wa nini yani? Wakapiga picha au? Ah, umewasajili wakapiga picha, wakachome mahindi.
maana nikakwambia sasa ndo just imagine sawa. Angalia Young Africans, si ndivyo? Msimu uliopita Shomari Kapombe alikuwa superb sana, si ndivyo? Akaitwa Juma Shabani akaondoka, sasa hivi ameitwa nani?
Kibwana Shomari umesema sio Shomari Pombe.
Kibwana Shomari, si ndivyo?
Ndio.
Msimu huu amekuja mtu kama mtu yao yao.
Yao.
Angalia class ya angalia umeona Kibwana sasa.
Kazi ngumu sana kwa Kibwana.
Kibwana pale sasa atapambana awe bora zaidi. Na kama Kibwana akiwa bora ni faida kwa Young Africans pia hata kwa upande wa timu ya taifa.
Yes. Kabisa.
Dickson Job alikuwa center back bora msimu uliopita. Wakati msimu unaanza alikuwa na namba ya kwanza kwenye kikosi cha Young Africans.
Yes.
Sasa hivi yes, juzi umesikia au hii Simba ikicheza dhidi ya Power Dynamos ikimiss
Makebaka na ndio. Inonga.
Inonga kila mtu analia.
Ndio.
Lakini kwa Young Africans game ya juzi Bakari Mwamnyeto hakuwepo wala kusafiri na timu imecheza vizuri.
Yeah.
Wakati ligi inaanza beki bora wa ligi hakuwepo.
Unaona?
Kwa hiyo unagundua kwamba washiriki usajili na Simba wachezaji ambao madaraja ya kawaida.
Sawa. Mimi naweza hapo naungana na wewe, wachezaji waliosajiliwa madaraja ya kawaida. Lakini msimu huu wakati Simba wanasajili, kocha neno la kuja kusema kwamba now I have capacity. Unajua capacity maana yake anasema kwamba nje anao wachezaji, ndani anao wachezaji. Kitu ambacho msimu uliopita alikuwa anadai kwamba hana replacement sahihi kwa wachezaji wake.
Kuna maeneo anachezaji.
Sawa, sasa maeneo ambayo amesajili eneo la backline pale, Kazi si ule pale, Kennedy Juma si ule pale. Wana wachezaji wazuri, si ndio? Ambao wale wachezaji wanahitaji game time. Wale wachezaji wanatakiwa kuonekana game to, yani sometime unawapa nafasi hata kwenye game ambazo hazina ushindani ili wale wachezaji waendelee kulearn, waendelee kuingia kwenye mifumo. Lakini kama unasajiliwa wachezaji na unashindwa kuwatumia, unawadampo. Yani kwamba wachezaji wako uliowaamini ndio wale wale always. Bado utashindwa ku rise performance za wachezaji wako. Mfano Young Africans leo akiingia Mudathir mzuri, akiingia Shua mzuri, akiingia Gaucho mzuri, akiingia Pacome mzuri, akiingia sijui Max Nzengeli mzuri, akiingia Aziz Ki mzuri, wote wazuri. Kwa nini? Rotation inafanyika, yaani wachezaji wanapewa nafasi ya kucheza. Sasa wewe unawaleta wachezaji alafu wachezaji wako unawaweka nje hata hawajui watavaa lini jezi. Mwisho wa siku unalaumu hauna wachezaji kwa sababu umeamini kikosi chako ndio kile kile kauka nikuvae. Kikosi cha Simba sasa hivi kauka nikuvae.
Kikosi sema nini? Kwa maana ipi?
Yaani hata mpinzani akiangalia kikosi cha Simba, kikosi cha Simba ni kama umefua jinsi tu usiku, alafu asubuhi umepambana umeinyoosha ile asubuhi irudie uivae.
Haikauki we.
Au umefua tu kitambaa yako, shura yako kitambaa, unaweka kesho kazini Sibuka FM unaipiga.
Au handkerchief ndio chap tu. Handkerchief unakuwa asubuhi.
Sasa ndio kikosi hicho cha Simba sasa hivi ni kauka nikuvae. Wamekariri na Kapombe na Zimbwe. Brother, wale jamaa wamechoka.
Sasa Devi,
Nimeandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram pale na asilimia 99.9 comment, siku zote comment upate nzuri. Comment nilizopata nzuri ni kwenye ile niliyoandika. Kapombe na Zimbwe wamechoka sana.
katika mambo yote uandika weekend hii.
Yaani katika mambo yote wana Simba walionisupport kwenye comment ni pale. Nimeandika wachezaji wa Simba Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala wanahitaji kwenda garage, wamechoka. Sio kitu kibaya, nikaandika pointi zangu kwamba wachezaji wamecheza misimu 7, wamecheza consistency, wamechukua ubingwa back to back 4 years, wamechukua ngao, wamechukua Azam Federation, wamechukua hadi Mapinduzi, wameenda robo finali CAF Champions League, bado unao tu. Brother, wale ni binadamu. Wale wana nyama na damu. Wale wachezaji wameletwa pale kina Duchu sasa hivi. Duchu amevaa jezi. Yuko pale Ize Patrick Mwenda. Hawachezi. Sasa kama wale wachezaji ambao wana damu changa na tunaamini tumewasajili kuleta mabadiliko kwenye timu. Usilete mchezaji kwa ajili ya challenge. Mlete mchezaji, mpe nafasi. Kibwana si umri sawa na kina Duchu yule. Bwana Shomari eh? Kina Dickson Job ndo kina Duchu ndo kina Patrick Mwenda wacheza ile AFCON Gabon 2017, si ndio wametoka wote pamoja?
Ndo agent wao.
Aya, angalia pale Young Africans wanacheza wale Dickson Job, Kibwana wanacheza, si ndio?
Nasikia Devi.
Angalie sasa kwa upande wa Simba, Mwenda achezi, Duchu sasa hivi achezi, Zimbwe amechoka, Kapombe kachoka, kocha amekariri mfumo wake, kocha amekariri wachezaji wake, yani haipanguliwi brother, imeisha hiyo. Sasa mwisho wa siku yanawakuta kuwakuta, kwa sababu okay, ndo wale wale dakika 90 ndo wale wale, yani wewe umeshazidiwa wachezaji wale wale, yule yule Mutale friji bovu, chukua tuondoke zetu. Bana,
Nini?
yule Joshua Mutale aliyekuwa anawasumbua jezi namba 7 ndio.
Nini? Nimeona amevaa, nimemuona. Nimevaa kavaa jezi ndio. Kavaa jezi, nimeona kuna picha nimeona kavaa jezi ya Msimbazi, nyingine ya Jangwani. Nikapata mgagasiko wa moyo.
Sasa sikia nikwambie,
Ndio.
yule rais wa Yanga Kennedy Musonda alishamwambia msimu uliopita kuna mtu winga ambaye nyinyi mnahitaji iko pale, inaitwa Joshua Mutale, anavaa jezi namba 7.
Ehe. Kwamba kuna mtu.
Akamwambia ukipata muda angalia uchezaji wake. Yule jamaa ameshapewa ofa Simba, Yanga wote wamepeleka ofa pale.
Simba tena, Simba ingamgeta.
Obini si Obini Kramu wa shughuli, yeah. Lakini habari iliyopo, Yanga wana asilimia kubwa sana ya kumchukua yule Mutale, Joshua Mutale. Sababu Joshua Mutale yule anaenda kumtoa moja kwa moja Jezi Moloko.
Ah we.
Moloko kazi yake kwaga kukimbia. Mutale anaofa vitu vingi mno.
Sasa Skudu inakuwaje?
Amempa tabu sana Kapombe akalala na viatu, Zimbwe akalala na viatu, wote wakalala na viatu.
Skudu vipi? Kwa hiyo Skudu anaendea kwa hiyo.
Skudu shughuli hamna.
Skudu kwa hiyo sasa anaondoka Skudu.
Mutale anatakiwa.
Kwa hiyo sasa pale anaondoka Skudu au anaondoka ndugu yangu Jesus Moloko? Maana Moloko ndugu yangu.
Ndakuja bana, mpaka sasa hivi akiingia yule Joshua Mutale, Jezi Moloko Ducapel, shughuli inakuwa inaishia hapo.
Da. Ndugu yangu Jesus, twende tukasalimia kidogo Kongo.
Rafiki yako.
Wakati Momba anaingia sisi tunaenda Kongo kwanza kusalimia, tukirudi hapa mtatuambia.
Ila nenda kamwambia Robertinho, mzee wa Ulumbi, mzee wa friji bovu, amekasirika sana leo Jumatatu. Amekwambia kikosi chako ni kauka ni kuvae.
Ni kuvae aka enkachifu inayofuliwa asubuhi.
Usije ukaongea maneno. Nimesema kauka kuvae maana yake kikosi kile kile. Hadi wapinzani wamekariri.
Yaani unajua sawa sawa
Kisiki atakuja kwenye uchambuzi makini kabisa ulioshiba. Bwana, jumbe ni nyingi hapa, atakuja kusoma nyingi mno.
na nitavurugua leo humu, nitavurugua humu.
Watu wanaofurahi.
Ima kwa uji uko wapi? Nakusubiri ufike hapa. Tuingie mpaka saa 6 hapa.
Jumatatu isiyokuwa na hela. Eti mtu anaandika zake, yes, a good productive Monday. Productive Monday.
Nazo hivyo.
Kwa hapa.
Nazo hivyo.
Hapa productive Monday. Hela magazeti mnakula. Productive Monday gani?